Mawaziri wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Kusini yani SADC wanakutana mjini Harare kwa mazungumzo ya dharura kuhusiana na kuwekwa kizuizini kwa Rais Robert Mugabe sawa na majeshi kutoa madaraka ya taifa hilo hapo jana. Hii ni baada ya majeshi nchini humo kutoa uongozi wa taifa hilo na kutangaza kwamba nia yao ilikuwa ni kulenga magaidi na wala sio mapinduzi.
Kwa siku ya pili mtawalia, mustakabali wa uongozi nchini Zimbabwe umesalia kwenye mizani baada ya jeshi la nchi hiyo kutwaa madaraka ya taifa hilo na kumweka kizuizini Rais Robert Mugabe ambaye ameliongoza taifa hilo kwa miaka 37. Wananchi nchini humo walionekana kupuuza uwepo wa jeshi kwenye mitaa ya mji wa Harare na kuendelea na shughuli zao za kila siku wakisubiri kuona hatua zitakazochukuliwa na jeshi hilo, licha ya msimamo thabiti hapo jana kwamba hatua yao ilikuwa ya kuwadhibiti wahalifu waliokuwa wakimzingira Rais Mugabe.
What I hope doesn't happen is a bloody case where the army decide to take power and stick to it, and then other leaders in the region gang up, like part of what was we saw happen or on the verge of happening in the ECOWAS area in the West.
Muungano wa mataifa wanachama wa Afrika Kusini unatarajiwa kufanya kikao cha dharura nchini Botswana kuangazia msukosuko huo, huku duru zikiarifu kwamba Mugabe anapania kupinga vikali msukumo wa kuondoka madarakani, akisisitiza kusalia rais halali wa taifa hilo. Vuta ni kuvuta ni nani atakayemrithi kati ya mkewe Grace Mugabe na aliyekuwa naibu wake Emmerson Mnangagwa zimeonekana kukigawanya pakubwa chama tawala cha ZANU PF kwenye siku za hivi karibuni, huku kikisiwa kwamba Mnangagwa ambaye ni mkuu wa majeshi wa kitambo amekuwa chanzo cha mapinduzi yanayoshuhudiwa. Taarifa zisizothibitishwa zinadokeza kwamba huenda Mugabe akasalia mamlakani hadi mwezi Disemba mwaka huu, ambapo chama cha ZANU PF kitamteua rasmi Mnangagwa kama kiongozi wa chama hicho na rais. Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, vile vile duru zinaarifu kwamba huenda naibu wa rais huyo Mnangagwa akaapishwa hapo kesho iwapo mazungumzo yao yatakwenda shwari kabisa kupitia usaidizi wa mawaziri kutoka Afrika Kusini chini ya muungano ule wa SADC.